Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa wa salatuhu wa salamuhu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa. Amma ba'd, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul faqsus al-qasasa la'allahum yatafakkarun. Wa qala ta'ala walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Ndugu watazamaji, tukukaribisha katika episodi ya pili ya kumbukumbu za wanazuoni wa Afrika ya Mashariki, ikiwa kama tulivyokuahidi kwamba safari hii tutamzungumza Sheikh Abba. Na Sheikh Abba ni al-alim, al-allama, al-faqih, al-adib, al-muarrikh, al-arif billah, Sheikh Muhammad bin Ahmad bin Mahmud bin Abdurrahman at-Tibbi ibn Ahmad ibn Mahmud ibn Ahmad ibn Amin ibn Imanka ibn Abu Bakr ibn Ali ibn Haramain ibn Hajj Yusuf ibn Sheikh Abale المعروف Aba Ali ibn Umar ibn Muhammad ibn Maalim Umar ibn Qasim ibn Ismail ibn Hajj Yusuf ibn Muhammad ibn Umar ibn Muhiddin ibn Ahmad ibn Qasim ibn Muhammad المعروف akijulikana kama Sheikh Abu Bakr Al-Qaffal Al-Shashi ibn Ali ibn Ismail ibn Ahmad ibn Musa ibn Juda ibn Maimun ibn Uthman ibn Asim ibn Abdurrahman ibn Muslim ibn Dawood ibn Sulaiman bin Ibrahim bin Jibril ibn Asad ibn Uthman ibn Qasim ibn Muhammad ibn Abdurrahman ibn Auf almaarufu akijulikana kama Sheikh Abba. Sheikh Juda bin Maimun ambaye ni babu wake wa 28 kinasaba ndiye mtu wa kwanza katika kizazi chao kushukia Somalia katika mji mkuu wa Mogadishu, na hapo ni mwaka wa 149, yani 149 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, na alikuwa ametokea pande za Sham. Sheikh Abba asili yake ni kutokana na kabila la Shashi, eneo ambapo kama neno la Shashi ni nisba ya mji alozaliwa mwanzilishi wa kizazi hiki kitukufu ambaye ni Sheikh Muhammad almaarufu akijulikana kama Sheikh Abubakar Al-Qaffal Al-Shashi. Huyu ni babu wake wa 23 kinasaba. Huyu Sheikh Muhammad yani Abubakar Al-Qaffal Al-Shashi ni katika wanazuoni wakubwa wa zama zake waliotegemewa katika maregeleo ya elimu, na ni miongoni mwa wanafunzi wa mpokezi wa hadithi anayejulikana kama Al-Imam Ibn Khuzaima, na vile vile ni katika wanafunzi wa wafasiri wa kitabu kitukufu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, Al-Mufassir Muhammad bin Jarir At-Tabari na Al-Mufassir Abul Qasim Al-Baghawi. Mji huu wa Shashi ulikuwa ni mashuhuri kwa jina la miji iliyoko nyuma ya mto, na hivi ndivyo ulivyojulikana mji huu toka zamani, lakini kwa sasa wajulikana kama mji wa Tashkent, ambapo sasa hivi ni mji mkuu wa nchi ya Uzbekistan. Sheikh Muhammad yani Abubakar Al-Qaffal Al-Shashi alizawa katika mji wa Shashi, Tashkent mwaka wa 291 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 904 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, na alifishwa katika mwaka wa 365 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 976 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, na kuzikwa katika mji huo huo alozaliwa, mji wa Shashi yani Tashkent nchini Uzbekistan. Huyu Sheikh Abubakar Al-Qaffal Al-Shashi pia alikuwa akijulikana kama Abubakar Al-Qaffal Al-Kabir, ili apate kupambanuka, yani kuwa tofauti na mwanachuoni mwingine ambaye alikuwa eneo moja na yeye akiitwa Al-Imam Al-Qaffal As-Saghir, ambaye ni Sheikh kwa jina Sheikh Abubakar bin Ahmad Al-Marwazi. Sheikh Abba kabla ya kuzaliwa kwake kulikuwa kumekuja bishara kutoka kwa babu yake mmoja kinasaba, na ambaye ni miongoni mwa wanazuoni tajika wa Somalia, na ambaye ndiye tuliyeanza kumzungumza katika episode iliyopita, Sheikh Abdurrahman Sufi Ashashi, na alisema kuwa kutazaliwa katika kabila letu la Shashi Baada yangu kijana mwenye baraka ambaye atatokana na kizazi cha mwanangu Amin Imanka. Umaarufu wake utaenea katika nchi za Kiislamu zilizo mbali zaidi na atakuwa na mambo makubwa siku za usoni. Ama kwa hakika firasa ya Sheikh Sufi ilikuwa haiwezi pita patupu. Ilitimia na yale mambo ambayo kabila la Shashi walikuwa wakitarajia na kusubiria yakawa ni yenye kuhakikika kwa kuzawa kijana aliyebashiriwa. Sheikh Abaa akazaliwa katika nyumba ya elimu na ukarimu tarehe mosi, yani tarehe 1 mfungo 6 Rabiul Awwal mwaka wa 1355 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijria, sawa na mwaka wa 1936 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Na hapo ukang'aa mji wa Mogadishu kwa mazazi yake. Baada ya kuzawa, mamake mzazi alimnyonyesha kwa muda, kisha akachukuliwa na kunyonyeshwa na baadhi ya wanawake wema kutokana na makabila mengine yaliyokuwa yakipatikana mjini Mogadishu. Sheikh Abaa alikuwa ni mwenye sifa ya kupendeza kwa watu wake tangu udogoni mwake, kwani alipendwa na watu tofauti tangia watoto mpaka kwa wamama na hata maajuza waliokuwa wakishindania kumlea. Kila mmoja ataka ile baraka ya kubashiriwa kwake impate yeye, na ndipo hapo akapewa jina la lakabu Aba, ambapo kwamba udogoni mwake wakikusudia kwa jina hilo la maanisha baba wa wote. Na fali yao njema kwa hili jina likasibu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kuwa ndiye kimbilio la mafukara, mashukio ya wanyonge na marudio ya wanazuoni. Babake akijulikana kama Sheikh Ahmad bin Mahmud Ash-Shashi na mamake akijulikana kama Bi Fatma bint Muhammad ibn Abdi Ash-Shashi. Babake Sheikh Abaa, yani Sheikh Ahmad, alifishwa hali ya kuwa mwanawe huyu ana umri wa miaka 5 takriban. Baada ya kufiliwa na babake, aliendelea kupata malezi muhimu kutoka kwa mamake na kwa babu yake mzaa baba, yani Sheikh Mahmud, ambaye alimlea haki ya kumlea na akamkuza makuzo mema yenye misingi ya adabu na heshima. Alikuwa akimpenda sana mjukuu wake huyu mapenzi yasiyo na kifani, na mapenzi haya yalijengeka zaidi, kwanza kwa kuondokewa na babake na pili kwa ile bishara njema iliyotangulia. Alikuwa akimtanguliza kuliko hata wanawe, na kokote aendapo alikuwa akimshika mkono, hata usiku akiinuka kufanya ibada zake basi alikuwa hamwachi. Na ndipo Sheikh Abaa alipofikisha miaka ya kumaizi akawa tayari ashakuwa mzoefu wa sala za usiku kwa kufuata mfano wa babu yake. Na kabla ya kufika miaka ya kubalighi, babu yake akawa tayari ashagundua uwekevu na uhodari wake katika elimu, na ndipo akaanza kumsomesha maanzilishi ya elimu kama ya fiqhi, tiba, tarikh na elimu ya nasaba, na mwishowe akampa ijaza ya kila alichokirithi kutoka kwa wazee wake, baba kwa baba mpaka kwa babu wake wa 14. Babu yake yani Sheikh Mahmud, baada ya kumpa aliyompa, alimshika mjukuu wake huyu mkono na kumpeleka kwa Maalim Yusuf Ashashi katika msikiti wa Eidei ili apate kumwendelesha zaidi masomo yake ya Qur'ani, kusoma na kuhifadhi. Akasoma kwake pamoja na kwa waalimu wengine waliokuweko hapo katika msikiti huo wakisomesha halakat, na hapo akaanza kupanda kielimu, na huku anazidi kupokea siri kutoka kwa babu yake mpaka pale babu yake alipopatwa na maradhi ya kupoza, yani hemiplegia, baada ya kuanguka kutoka kwa mkokoteni uliokuwa ukikokotwa na farasi, yani horse drawn cart, wakienda kliniki kumtembelea na kumfanyia dawa mmoja katika jamaa zake ambaye alikuwa amepatwa na wazimu. Baada ya tukio hili aliugua kwa kiasi, yani babake Sheikh Abaa aliugua kwa kiasi cha mwaka mmoja hivi, na ndipo ajali yake ikatokea na kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hali ambayo ilimwacha mjukuu wake huyu yani Sheikh Abaa na huzuni kubwa sana, maana alikuwa amempoteza baba, babu, mwalimu na rafiki wa kwanza aliyewahi kuwa naye katika maisha yake. Sheikh Abba baada ya kuondokewa na babu yake, yeye ndiye aliyeshika makamu yake katika kila jambo, hata kwa upande wa matibabu akawa ndiye mwenye kutibu watu. Bali katika kutibu alikubalika tangu babu yake akiwa hai, lakini mgonjwa kitandani. Na hapa kuna kisa. Watoto wa mwanachuoni maarufu sana mjini Mogadishu kwa jina la Sheikh Muhammad Faqih Yusuf Ashashi walikuja kwa babu yake kutaka, yani kwa babu yake Sheikh Abba kutaka dawa, na hapo alikuwa bado ni mgonjwa kitandani. Walipoona hivyo wakarudi kwa baba yao na kumwambia hali ilivyo. Baba yao yani Sheikh Muhammad akauliza, je, mtoto wake yani Sheikh Abba alikuwa hayuko? Wakasema kumwambia baba yao kuwa huyo mtoto ni mdogo, hajui kutibu. Sheikh Muhammad akawaambia, nendeni mkachukue dawa kwake, huyu ndiye mrithi wa babu yake. Wale watoto wakaenda wakapata dawa, na yule mgonjwa aliyekuwa akiitishiwa dawa akapoa kwa kutumia zile dawa. Hii ni dalili nyingine ya kuonesha kuwa hata Sheikh Muhammad Faqih Yusuf Ashashi alikuwa ashaona katika firasa yake kuwa huyu kijana yani Sheikh Abba atakuja kuwa mtu mkubwa siku za mbeleni. Sheikh Abba hakuwahi kusafiri kabisa kwenda kusoma nchi za kigeni, bali alisoma Mogadishu pekee kama babu yake wanasaba Al-Arif Billah Al-Sheikh Abdurrahman Sufi. Pia huyu hakuwahi kusafiri kwenda nje, alisoma pale pale Somalia, akawa ni mwanachuoni na elimu aliyokuwa nayo ikawa ni elimu ambayo kwamba itamtosha katika safari yake ya uwanachuoni. Kwa hivyo naye Sheikh Abba akasoma hapo Mogadishu kwa wanazuoni waliokuwepo wakati huo. Ama shekhe lake la fathi alikuwa ni Sheikh Abdul Majid bin Sheikh Muhammad bin Sheikh Sufi, akiitwa Sheikh Ata, ambaye alikuwa amesimama makamu ya babu yake Sheikh Abba katika wilaya na kutoa darasa za kidini, darasa ambazo Sheikh Abba alizilazimu na kunywa maji ya elimu yake na kufaidika naye pakubwa kutokana na kila fani miongoni mwa fununi vya elimu ya sharia kama vile nahwu, sarfa, aqida, balagha, mantiq, fiqhi, tafsir, tasawuf, hadith na mingineyo. Mwalimu wake huyu alikuwa akimpenda na kumtanguliza kwa wanafunzi wengine pamoja na umri mdogo ama pamoja na udogo wa umri wake. Sheikh Abba kando na mwalimu wake huyu ambaye alimchonga pakubwa katika maisha yake na kuwa nguzo muhimu maishani mwake, pia alisoma kwa wanazuoni wengine wengi waliokuwepo nchini Somalia kwa wakati huo, na mfano wao ni kama vile Sheikh Umar Rir Sheikhal, alisoma kwake kitabu cha Safinatun Najah. Vile vile akasoma kwa Sheikh Muhammad bin Muhiddin bin Maalim Mukarram, ambaye kwamba alisoma kwake matnu ya Abi Shaja na Minhaj mpaka mlango wa swala ya msafiri. Vile vile akasoma kwa Sheikh Abu Bakar bin Muhiddin bin Maalim Mukarram, na alisoma kwake Al-Irshad na Minhaj. Akasoma kwa Sharif Hussein bin Umar Askar, ambaye alisoma kwake Alfia, na vile vile akasoma kwa Sheikh Khalifa Farah Nur Al-Ogadeni, alisoma kwake Sahih al-Bukhari, Sahih al-Muslim na Sunan at-Tirmidhi, Sunan an-Nasai na Al-Waraqat, na vile vile akasoma kwake Qatru an-Nada na Alfia ya Ibn Malik. Akasoma pia kwa Sheikh Mani Qasim al-Barawi, alisoma kwa huyu kitabu cha As-Sulam katika mantiq na al-Maqulat al-Ashru, alisoma kwa huyu Sheikh Qasim al-Barawi. Vile vile akasoma kwa Sheikh Yusuf Rir, alisoma kwake baadhi ya mukhtasarat, na vile vile akasoma kwa Sheikh Ahmad Muhiddin akiitwa almaarufu akijulikana kama Ba Fadhil. Huyu ndiye wa kwanza aliyempa ijaza ya Tariqatul Qadiria. Akasoma vile vile kwa Sheikh Mahmud Abdul Mutajalli Al-Azhari, alisoma kwake hikma za Ibn Ataillahi As-Sakandari, na ndiye mtu wa kwanza kumpa ijaza ya Tariqatul Naqshbandiya. Vile vile akasoma kwa Al-Allama Al-Muhaddith As-Sayyid Alwi ibn Abbas al-Maliki, mwanazuoni maarufu sana kule Makka, na ni babake Said Muhammad Alwi al-Maliki. Hapa kuna kitu tunataka tufahamishe. Sheikh Abaa hakusoma moja kwa moja mubasharatan kwa Sayyid Alwi al-Maliki, lakini huyu Sayyid Alwi al-Maliki huyu hakusoma kwake, lakini alimwandikia ijaza ya mambo mengi na akamuhusia kusoma vitabu vingi sana. Ijaza hiyo iliyoandikwa na huyu bwana Sayyid Alwi ipo na mpaka wa leo imehifadhiwa. Sheikh Abaa alipomaliza kuteka elimu yake kwa hawa mabwana watukufu, na akawa amejaza kifua chake elimu na hekima, na akawa sasa kimaandalizi yuko tayari kutunga na kutoa fatwa. Kitu cha kwanza alichokifanya ni kuanza kutoa darasa za kidini na kielimu katika msikiti wa shekhe lake Sheikh Atai, Masjid Eidei, na hapo alisomesha mambo mengi sana, na tutajaribu kutaja baadhi ya vitabu kwa nia ya kutabaruku. Navyo ni hivi vitabu ambavyo kwamba tutavitaja ni vitabu ambavyo kwamba Sheikh Abaa alikuwa akisomesha katika msikiti tulioutaja. Vitabu alivyokuwa akividarisisha ni kama vile katika tafsir alidarisisha Tafsiru Jalalain, kitabu hiki alikimaliza zaidi ya mara 4 hapo darasani. Kisha kuna na Ruhul Bayan na baadhi ya hashia, yani footnotes. Kuna na katika hadith alidarisisha Riyadh Salihin kwa dori 4, 40 Nawawi, Sahihul Bukhari na Majma'u Zawaid na Aljami'u Saghir cha Al-Imam Suyuti. Vile vile katika nahau alidarisisha Matnul Ajrumi na Manzumatu Amriti, na vile vile Sharhu Ajrumi cha Sheikh Khalid na Alfia ya Ibn Malik. Katika sarfa alidarisisha Lamiyatul Af'al. Katika mantiq alidarisisha As-Sulam fi ilmi al-mantiq. Katika fiqhi alidarisisha Matnu Taqrib cha Abi Shaja, Safinatu Najah na Safinatu Sala, Tahriru Tanqih Al-Lubab cha Sheikh al-Islam Imam Zakaria Al-Ansari, na vile vile Manzumatu Zubad, Al-Irshad na Minhaj. Katika tasawuf alidarisisha Manzumatu Tabarak Dhul Ula na takhmisi ya Sheikh Abdurrahman Sufi ambaye ni katika kinasaba, ni katika mababu zake, na vile vile akadarisisha na Al-Hikam li Ibn Ataillahi As-Sakandari na Ihya Ulumuddin na Bidayatul Hidayah na Ar-Risalatu Kushairiya. Na katika tiba alidarisisha Tashilul Manafi'i fi Tibbi wal Hikam. Katika miqat alidarisisha Laali Tilli An-Nadiya, na katika aqida alidarisisha As-Sunusiya, Jawharatu Tauhid na Aqidatul Awam. Katika madihi alidarisisha Burda na Hamzia ya cha al-Imam Al-Busiri. Hivi ni baadhi tu ya fani au vitabu alivyokuwa akividarisisha. Nadhani kwa mukhtasar tayari tushapata picha kamili ya kuweza kufahamu upeo wa bwana huyu katika elimu, na alikuwa akisomesha fani zote hizi, akisherehesha na kuweka wazi maana yake na makusudio yaliyokusudiwa na kufafanua mushkil zake, licha ya muda na umri wake kuwa mdogo. Bila kusahau bado kulikuwa na mambo mengine yaliyokuwa yakishughulisha akili yake, mambo kama ya kuwakidhia wahitaji haja zao, kusuluhisha baina ya walioteta kama tulivyotangulia kusema, kuwatibu wagonjwa, kusaidia wagonjwa na mengineyo mengi. Watu wengi sana walinufaika na elimu ya Sheikh Abaa, wala idadi yao haiwezi kudhibitiwa, kwani ni wengi waliopita mikononi mwake, na wao pia wakawa waalimu sehemu mbalimbali ulimwenguni, tena wenye kumiliki fani nyingi na wenye uwezo mkubwa wa kuwa watungaji wa vitabu vya elimu ya sheria. Na wala hakuacha kutoa darasa na kulingania kwa njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wanafunzi nao wanazidi kujiunga kwenye harakati zake kila kuchapo mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomkhitari. Ama kupitia darasa zake tulizozitaja na harakati zake nyingi zenye kushukuriwa katika msikiti wa Eidei, alipata bahati ya kutoa wanafunzi mahodari sana wasio na idadi. Labda hapa tupate ladha katika masikizi yetu na taswira kamili kwa kutaja japo kwa mukhtasar baadhi yao. Katika wanafunzi ambao kwamba tutawataja ni wanafunzi ndio walokuwa mashuhuri zaidi, japokuwa wanafunzi wake walikuwa ni wengi, lakini tutataja baadhi kwa nia ya kutabaruku.
Wa kwanza tutataja Sheikh Ahmad ibn Uthman ibn Muhammad almaarufu akijulikana kama Sheikh Ahmad Munir, mwenye kitabu Kashfu Sirri Al-Mukhtaba fi tarjamati Sheikh Abaa. Vile vile kuna na mwanafunzi Sheikh Muhammad bin Tahir bin Dere, kuna na Sheikh Murid Haj Sufi, kuna na almarhum Sheikh Qasim bin Mai bin Uthman, kuna na Sheikh Umar bin Sheikh Faqih, kuna na Sheikh Ahmad bin Muhammad bin Mahmud At-Tibbi, kuna na al-Ustadh Sheikh Muhammad bin Abdurrahman, kuna na Sheikh Dero bin Sheikh Abba Ali bin Dero, kuna na Sheikh Uwais ibn Umar ibn Sheikh Abba Ali, kuna Sheikh Abubakar bin Muhammad Adu na wengineo wengi. Sheikh Abba pia aliwahi kupendekeza siku moja kusajili majina ya wanafunzi 40 ambao watakuwa wametengwa rasmi kwa ajili ya kukihifadhi kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wakakubali pendekezo lake hilo, na wanafunzi hao wakaanza kazi hiyo muhimu walioashiriwa na shekhe lao, na walillahi alhamd wote wakahifadhi, bali wakaongezeka wengine 10 na wao pia wakahifadhi Qur'ani tukufu. Na kisha hii ikawa ndiyo kawaida na ndiyo ikawa ndiyo silsila baadaye mpaka hii wa leo katika mji wao, bali na miji mingineyo inayopakana na kwao. Sheikh Abba aliishi katika mazingira haya hali ya kuwa ni kipenzi cha watu wadogo kwa wakubwa, wakimuheshimu, na wazee wa kabila lao walikuwa wakimbusu mkono tangia ubarobaro wake, na walikuwa wakimjilia yeye kutafuta suluhu ya matatizo yao na kumtaka ushauri katika mambo yao, na wakitoka hali ya kuwa nyoyo zao ziko radhi na aliyowapa, huku wakijifakhiri na yeye kwa makabila mengine. Na ndipo hapo wakamjalia yeye kuwa ni shekhe na mshauri mkuu wa kabila lao, na hakuacha kuwa ni mwenye kueneza sifa njema na kuendelea kukulia katika njia za ukamilifu mpaka mwishowe akawa sio shekhe wa kabila lake tu, bali aliteuliwa rasmi kuwa shekhe wa makabila takriban yote ya Somalia, akiwasuluhisha pindi wanapokhtalifiana, akiwasaidia wanyonge wao, akitibu wagonjwa wao, akitatua matatizo yao, bali alikuwa kama baba mwenye huruma na mapenzi kwao. Sheikh Abba kwa kipindi hicho akawa yeye ndiye anayesimama nafasi ya wazee wake kama ilivyotabiriwa hapo awali, yuwaongoka kwa nyendo zao na yuwafuata nyayo zao na kuhuisha athari zao. Akawa ndiye imamu rasmi katika msikiti wa AAD, akiwaongoza na kuwaelekeza katika mambo ya dini kwa kiasi kikubwa sana. Na kihakika ukapambika msikiti huo na kuimarika kwa visomo mbalimbali vya Qur'ani na adhkar na baadhi ya ibada tofauti ambazo hazikuwahi kuweko hapo msikitini kabla yake yeye. Ukawa sasa msikiti hujaa swala zote mpaka sakafuni, haswa katika masiku ya Ramadhani, mpaka ukawa unahitajia marekebisho na kupanuliwa zaidi. Na wakati ulipofika wa kufanyiwa marekebisho, alisisitiza sana kuwa kusibadilishwe kitu chochote katika vitu walivyoviweka wazee, kwani hatuna hadhi sisi kama walivyokuwa nao wazee. Yani kwa ufupi, alihusia kwamba kitu chochote cha athari ambacho kwamba kiliwekwa na wazee na mikono mitukufu ya wazee kusibadilishwe chochote, kibakie vile vile, kule kwingine ndiyo kurekebishwe, bali hizo athari zao ndizo zinazotuongoza sisi mpaka wa leo. Huu ndio uliokuwa msimamo wake, msimamo ambao hata wazee wangekuwa hai wangefurahia sana na msimamo huo wa mahaba yake na heshima yake juu ya wazee wake. Sheikh Abba alikuwa ndiye taa lenye kutegemewa nchini Somalia zama zake, kwani ulikuwa utawaona watu kutoka kila pande wakisongamana na kupishana mlangoni kwake kila asubuhi na jioni kwa haja tofauti tofauti, wenye kutaka dawa, wenye kutaka dua, wenye kutaka suluhu katika utesi wao, wenye kutaka elimu, wenye kutaka ukaraba na yeye, yani kuwa karibu na yeye, na hakuna hata mmoja katika wao aliyetoka patupu bila kukidhiwa haja yake ama haja zake, Kuna na wengine vilipoingia vita vya ujamaa, yani civil war nchini Somalia, walimkimbilia yeye huku wakihofia nafsi zao na mali yao, na alikuwa akiwapokea. Aliwapokea kwa kipindi hicho zaidi ya watu 600 na kuwaweka kwake bukhair wa afya, wakawa hapo ndiyo kula, hapo ndiyo kulala bila kuulizwa chochote mpaka mambo yatakapotengea na kurudi katika shughuli zao za kawaida. Hapo ikathibiti neno la wazee walipomuita Sheikh Abba, yani baba wa wote, kwa kule kuwaweza kuwachukua wale wote na kuwaweka sehemu moja. Sheikh Abba tabia yake hii ya kusaidia haikuwa kwa wakimbizi pekee, bali hii ndiyo iliyokuwa tabia yake hii ya kusaidia haikuwa ni kwa wakimbizi pekee, bali hii ndiyo iliyokuwa hali yake kwa watu wake wa nyumbani, wenye ukaribu naye, majirani zake na wengineo. Alikuwa hawachi kuwaangalia na kuwasimamia katika mambo yao, pamoja na kuwa yeye mwenyewe maisha yake yalikuwa ni yapata potea, leo kiko kesho hakuna. Na hizi ndizo baadhi ya sababu zilizompelekea yeye kubakia nchini Somalia hata baada ya vita kuingia humo. Hapa ni kukumbushe kuwa alikuwa amepata hifadhi pamoja na kutakiwa na baadhi ya nchi maarufu ulimwenguni, lakini akaamua kubakia na kufa na watu wake katika mji wa wazee wake. Wanazuoni wenzake wengi wakati huo waligura nchini Somalia, wakaguria nchi tofauti kwa ajili ya kutafuta hifadhi. Kunasemekana kuwa lau yeye angeondoka basi wengi wangeangamia kwa shida na njaa. Kwa hivyo kubakia kwake nchini Somalia wakati wa dhiki na vita kulikuwa na faida kubwa sana kwa maslaha ya umma. Mfano wa kazi alizoendelea kufanya katika kipindi hicho cha vita ni kuwa balozi wa amani na pia kuwa mwanahistoria ambaye alikuwa akifuatwa na wanahabari, wanahistoria pamoja na wataalamu wenye asili za kigeni kumuuliza kuhusiana na hali ya historia ya nchi ya Somalia, na pia wakimuuliza ushauri ya kuwa vipi itaweza kupatikana mageuzi ya suluhu katika nchi ya Somalia. Na kupitia jawabu zake za kielimu na busara, wanahabari hao walikuwa wanasifu sana maoni yake mazuri na maarifa yake mengi aliyokuwa nayo. Katika mambo ya ajabu ambayo alikuwa nayo Sheikh Abba ni kuwa alikuwa akihitimisha Qur'ani mara mbili kwa siku 40 kila mwaka kwa lengo la kuhifadhi mji wao kutokana na balaa pindi kulipoingia vita na utesi nchini Somalia. Yaani Qur'ani hii aliyokuwa akisoma sio Qur'ani yake mwenyewe, bali alikuwa akisoma kwa sababu ya kuhifadhi nchi yao na mji wao pale anapoishi. Na hii ikawa ndiyo sababu ya kuhifadhika mji wao kutokana na balaya mpaka wa leo. Pia alikuwa akichapisha kwa gharama zake mwenyewe vitabu vya mashehe zake vilivyoandikwa kwa mkono, yani makhtut, kwa lengo la kuhifadhi turathi za wazee waliotangulia. Vitabu alivyokuwa na nia ya kuvichapisha ni jumla ya vitabu 3250, 3250 books, vitabu ambavyo hatuna shaka navyo kuwa vina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya Muislamu mpaka kumpelekea yeye kutaka kuvichapisha, na hii ni kwa faida ya watakaokuja baadaye. Hapa tubainishe ya kuwa hatuna hakika kama alijaliwa kuvichapisha vyote, lakini kuwa kama alianza kuvichapisha fanaam, alianza kuchapisha baadhi, lakini hatuna idadi ni vingapi vilivyochapishwa. Alikuwa ameanza katika uhai wake kuvichapisha. Pia aliwahi kubadilisha mambo mengi katika michezo na ada ambazo zilikuwa zimezoeleka katika mtaa wao wa Hamrawein. Na yote haya ni kutokana na ikhlasi yake aliyokuwa nayo, ndipo hata watu wakawa wako tayari kumsikiza na kuziwacha ada walizokuwa wamezizoea miaka na mikaka. Sheikh Abba katika kazi yake ya kulingania watu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kando na darasa zake za msikitini za kujenga imani na fikra za watu na kuwapa elimu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, pia alipatiwa taufik kubwa sana katika kuwasilimisha watu na kuwaingiza katika dini ya haki, dini anayoiridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alisilimisha watu wengi sana, lakini idadi iliyokuwa imedhibitiwa kwa hakika kabla ya kufa kwake ni watu 300, waume kwa wake, na wengi walikuwa ni Wakristo waliokuwa wamekuja nchini Somalia kikazi. Sheikh Muhammad, yani Sheikh Abba bin Ahmad bin Mahmud Ashashi, katika utu uzima alikuwa amelemewa na maradhi mbalimbali, na ndipo katika kutafuta matibabu ya asili alisafiri na kuelekea nchini Yaman, na alipokuwa huko akitibiwa na akapoa, akawa sasa ni mzima kabisa, na akaanza ziara kutembelea baadhi ya miji huko Yaman. Kumbe Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amepanga katika ziara yake hiyo, pindi atakapofika mji wa Mokalla uwe ndio mji wake wa mwisho kuukanyaga katika uhai wake. Kwa kuwa Sheikh Abba bishara yake ya kuzaliwa ilitoka kwa watu watukufu na akaishi maisha tukufu, basi Mola naye Subhanahu wa Ta'ala alimuwafikia kufa siku tukufu, nayo ni tarehe 15 mwezi wa Shaaban, yani usiku wa nisfu Shaaban al-Mukarram, mwaka wa 1429, 1429 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawia na mwaka wa 2008, 2008 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Alifia katika mji wa Mokalla nchini Yaman, na mwili wake ukasafirishwa na kuletwa nyumbani Somalia, na hatimaye kuzikwa katika mtaa wa Hamrawein mjini Mogadishu, sehemu maalum katika maziara ya babu yake Sheikh Abdurrahman Sufi. Insha Allah, kwa haya machache tuliyoyazungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na amjalie pepo ya Firdausi kuwa ndio makazi yake, pamoja na wema waliotangulia, na atupe nasi baraka zao na siri walizokuwa nazo mabwana wakubwa hawa, ili nasi tuweze kufuata nyayo zao na kuiga mifano yao. Kwa haya tuliyazungumza, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, na sisi tuweze kufuata nyendo za watu watukufu hawa ambao kwamba wametangulia mbele ya haki, kama alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alladhina hadallah fabihudahu muqtadih. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum. Katika episode inayofuata tutamzungumza Asayid Ahmad ibn Muhammad ibn Adnan Al-Ahdal. Assalamu alaikum wala afwa minkum.